Kijiji cha Thendegwa, kaunti ya Kiambu, majira ya asubuhi. Tunapokelewa na kisha tunatayarishiwa staftahi. Anatupokea kwa ukarimu mkubwa, lakini mama anawaza hapa sio kwake. Baada ya ndoa yake kuvunjika, alirejea nyumbani na watoto wake watatu. Mmoja ana matatizo ya akili na hilo ndio jambo linalomsakama usiku kucha. Bintiye alinajisiwa na hata yeye kama mzazi hakujua nini kilichotokea, kwani alipata taarifa kutoka kwa mwalimu wa shule maalum ambaye mwanawe alikuwa anasomea.
Nikafikiria kwa sababu ati ni msichana mdogo anaonanga tu ile one day inaisha. Kumbe mambo ilikuwa kwa mimi. Ndio nikafanya nini? Nikajua sasa.
La kuhuzunisha zaidi ni kuwa mtoto mpata mwanawe ana matatizo ya kiafya ambayo yanazidi kuzorota kila uchao, huku wakiwa katika hali ya umaskini zaidi.
Hata saa hii kwa kadi yake kama mungeona anakuanga na shida ya joint calcium. Kwa sababu ya ukosefu wa nguvu. Hata kwa miguu saa hii alianza kusimama hivi. Na si kusimama ati mzuri. Hapana. Tena chini unaona ana kanyanga akiwa.
Mzigo mkubwa ambao mamake anabebeshwa mbali na kubaguliwa na jamii, amebakia kuwa mfungwa kwa nyumba yake.
Unajua sasa huyu mtoto hawezi akashinda kwa mkono wa mama yake, atalala. Unaona? Na akienda atakuta mwanaume kama huyo. Unaona? Na ni pole sana kwa kutumia. Unajua tena wanakuanga na kuangalia tu kama vile Daudi alifanya. Si aliona tu na akatamani. Sasa mwanaume kama huyu anaweza muona aone amtekea advantage.
Kulingana na utafiti uliofanywa, asilimia 55.4 ya wanawake na wasichana walio na matatizo ya akili wanadhulumiwa kimapenzi, ambapo asilimia 15 ya wanawake hao hubakwa, huku asilimia 10 ya wasichana wakinajisiwa kutokana na jinsia yao ambayo jamii huona kuwa ni dhaifu.
Kwanza kabisa ni muhimu kuelewa kwamba walemavu wa akili wamebaguliwa na kutengwa sana kushinda hata walemavu wengine wote, sababu mara nyingi unakuta wanaitwa majina mengi tu, wanaitwa wenda wazimu, wajinga, wapuzi, machizi. Kwa hiyo jamii kwanza inafaa kuelimishwa ulemavu wa akili ni nini, eh? Na waelewe kwamba yule mzazi hakupenda na yeye pia kupata mtoto kama yule. Hakuna mtu anaweza penda.
Mbali na kubaguliwa na sheria, unyanyapaa kutoka kwa jamii na familia pia kumechangia matatizo ya watu wenye ulemavu wa akili, huku wanaowadhulumu kulingana na ripoti hiyo asilimia 51 wakiwa ni familia na majirani.
Beatrice amebakwa na mtu ambaye kanisani walikuwa wakienda kusoma kule kanisani, na huyu mtu jamii yake walikuwa wanajaribu kumfunika ama kutoa pesa ili hii kesi iweze kufunikwa kabisa.
Kaunti ya Kiambu ina mipango miwili maalum ambayo huwapa msaada wa fedha kwa wazee wenye umri wa makamu na ambao hawajiwezi. Mpango wa pili ni wa kuwasaidia walemavu ambapo walemavu 700 wananufaika, ila wenye matatizo ya akili wametengwa.
Wakati huu ile mpango tuko naye kama serikali ni persons with severe disability, au mashirika ingine pengine wanaweza chukua kama huo mradi. We are also encouraging our county government. They can also start a kitty to supplement what the government is doing.
Licha ya mwanamume ambaye alimtendea maovu hayo msichana huyu kufungwa miaka 15 katika jela la Kamiti, mamake bado anawaza maisha yake ya siku za usoni.
Ako kwa jela. Na sasa akitoka, unajua hawezi akachukua Nyambura, hawezi akachukua mtoto. Bado maisha itakuwa nini kwangu?
Ni ndoto ambayo sasa huenda haitotimia kwa msichana huyu, huku sheria thabiti za kuwalinda watoto ambao wana matatizo ya akili kuhitajika kuwekwa ili kuwakinga na dhulma ambazo wanatendewa kila uchao kutokana na ulemavu wao. Nasteha Mohammed, Citizen Nipashe, Kiambu.